A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala kashifil ghummah wa shafi'il ummah Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu Muislam na yeyote yule ambaye afatilia vipindi vyetu, tukiwa tunaendelea katika kipindi chetu cha Basairul Husayn alayhi salam, leo hii tutazungumzia unwani fupi itwayo At-Tashayyu'u Sadiq, kwamba ushia wa kweli. Qala rajulun lilimami al-Husayn alayhi salam, mtu mmoja alimwambia al-Imam al-Husayn alayhi salam, yabna rasulillah ana min shi'atikum, ewe mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi ni katika mashia zenu. Ni kwamba mtu amekuja kwa imam akidai kwamba yeye ni Shia. Sikiliza jibu la imam ambalo ampatia. Faqala lahu al-imam alayhi salam, ittaqi llaha wala tad'ina shay'an yaqulu Allahu lak, kwamba mche Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu akamwambia mtu huyo, mche Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wala usiseme kitu ambacho Mwenyezi Mungu atakwambia kadhabt, kwamba wewe ni muongo, umesema uongo. Wafajarta da'wak, na ni muovu katika madai yako ambayo nadai yasiyokuwa ya kweli. Inna shi'atana, hakika mashia wetu sisi, man salimat qulubuhum, ni wale ambao nyoyo zao zimesalimika, min kulli ghishin wa ghill, nyoyo zao zimesalimika kutokana na kila aina ya ghush. Akipewa amana iwe ni ya kimada au ya kiroho, maneno au mali ya kushikika, huitekeleza vile inavyotakiwa, na wala haghushi katika muamala yake yote, na kubadilisha kile ambacho kilikuwa cha sawa akaweka kisichokuwa cha sawa, na akadanganya katika miamala yake. Wa ghillin, na wala haweki vifundo, kuweka vinyongo, kuweka visasi katika nyoyo zetu, na chuki zikawa zimejaa vifua vyetu. Walakin qul, Imamu akamwambia, lakini wewe sema tu, ana min muwalikum wa muhibbikum, mimi ni katika wale wanaokupendeni nyinyi, na wala usidai kwamba wewe ni katika mashia wetu. Kwa Shia wa Ahlul Bait alayhim salatu wassalam wa ukweli, hasa Shia wa al-Imam al-Hussein, ambaye leo hii tumefanya maombolezo ya kukumbuka yaliyomkuta katika viwanja vya Karbala, lakini pale tusisahau ya kuwa al-Imam al-Hussein kafa kwa ajili gani? Kauliwa kwa ajili gani? Kwa nini aitoe nafsi yake, familia yake na kila alichokuwa nacho? Alikitoa kwa ajili ya kuibakisha dini, na alikuwa na malengo aliyoyaainisha, malengo hayo ambayo ni yenye kuibakisha dini. Kwa hiyo ikiwa wewe utayatekeleza yale malengo ya kuibakisha dini, ukaamrisha mema na kukataza maovu, ukatekeleza amana na ukaacha ghish, ukaacha vinyongo, ukaacha husda, basi wewe utakuwa pamoja na Imam al-Hussein. Na ikiwa umejipamba na sifa hizo, basi wewe ni katika wanaomuua al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalamu. Kila siku, kila utendapo yale mambo ya dhulma, uovu wa wazi na mambo kama hayo, basi wewe uko dhidi ya al-Imamu al-Husaini alayhi salatu wassalam, na inawezekana ukawa ni katika wenye kumpenda na wala si katika mashia wake. Allah tujalie tuwe ni katika mashia na wafasi wa al-Imamu al-Husaini alayhi salatu wassalamu wa kweli. Nahnu husainiyuna ma baqina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.